Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Kama ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Leo nitaelekeza, kwa mfano ulikuwa unafanya biashara ama una biashara mahali na ulikuwa unaendelea vizuri tu, lakini ghafla fedha zinakata. Unashangaa wateja wanahama ghafla, hupati fedha, unafanya online, kazi ni ile ile hujabadilisha, lakini fedha zinakata ghafla. Hii mara nyingi inasababishwa na mikusanyiko. Labda ulienda kwenye mkusanyiko mkubwa wa watu, labda ulienda yani sehemu ambayo kuna watu wengi, pia huwa kuna nguvu mbalimbali, kuna energy tofauti tofauti. Utashikana na watu mikono, utakanyaga sehemu walizokanyaga watu wengine. Yani ile kitendo cha kuchanganyika tu pamoja, lazima utabeba energy za watu mbalimbali. Kuna wengine energy zao, yani nguvu zao za asili ziko juu, na kuna mwingine energy yake iko chini. Kwa hiyo ukiona energy yako imeshuka ghafla, labda mafanikio yako yamekata ghafla, lakini hujabadilisha biashara na unafanya kazi ile ile, utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Utatakiwa uwe na magadi. Watu wa Kongo sielewi, wa Kongo mnaniuliza sana habari ya magadi. Ukija Tanzania, nenda sokoni, uliza magadi ya moshi. Huwa kuna magadi fulani meusi, ni mazuri sana. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe, utatakiwa uwe na mkojo wako mwenyewe. Ukiona fedha zimekatika ghafla, fanya remedy. Amka asubuhi, asubuhi sana kabla jua lijatoka, kwenye saa 12, saa 11 hapo. Weka maji ya kuoga kwenye ndoo. Weka maji ya kuoga kwenye ndoo, weka chumvi ya mawe kama vijiko viwili vya chakula, ya ikoroge yeyuke, halafu ndio uweke yale maji ya chumvi kwenye ndoo. Chukua magadi vijiko viwili vya chakula. Magadi ya moshi ni mazuri sana, yale meusi. Halafu chukua na mkojo wako mwenyewe wa kwanza wa alfajiri, changanya mle mle, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya magadi haya, mkojo huu, ninaondoa kila kizuizi, kila kisababishi kinachozuia fedha zisinifikie, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, amen. Koroga, ogea hayo maji. Ukimaliza kuoga, nenda ofisini kwako sasa, nenda katafute fedha. Nakupa masaa 12 mpaka masaa 24, utaona tu milango ya fedha itafunguka ghafla. Kwa hiyo utafanya hili zoezi kwa siku 3 mpaka 7 mfululizo, itategemea na muda wako, lakini isipungue siku 3. Wakati mwingine ukijichanganya sana maeneo ya watu wengi, huwa kuna nguvu ambazo unaweza ukaondoka nazo pale, ama ukafanya tendo la ndoa na mtu ambaye energy yake iko chini, yani milango yake ya fedha imefunga, ama anatoka katika familia ambazo hawakamati fedha, ama ana laana fulani, basi unaweza ukashangaa na wewe ukaivaa ile laana. Sasa ili kuondoa hiyo energy mbaya, ogea hivyo vitu vitatu nilivyokuambia: magadi, chumvi ya mawe na mkojo wako, kwa siku 3 mfululizo. Ndani ya masaa 12 utaanza kuona matokeo. Magadi yanafanya maajabu sana katika kufungua milango ya fedha. Basi nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Iwe Ulaya, ninatuma kote duniani. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tumbo kujaa gesi, constipation, kutokupata choo kwa wakati, utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 2. Na hii ya choo yenyewe ni ndani ya masaa 24 tutaanza kupata choo. Tumbo kujaa gesi na yenyewe hivyo hivyo. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, tezi dume kwa wanaume, PID sugu, UTI sugu, hernia, mshipa wa ngiri, yote hiyo ninakutibu kwa mwezi mmoja, unapona kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure kwa mtu ambaye ana shinikizo kubwa la damu. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3. Utakuwa unapima. Tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, na yenyewe unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja, utaanza kuona matokeo mazuri sana. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo ya pumu, njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma na pneumonia na allergy zote. Ukisikia vumbi, ukisikia perfume unapiga chafya sana. Hizo mara nyingi huwa ni virusi vya mafua, lakini bahati mbaya zaidi vikiingia kwenye macho pia huwa vinasababisha macho kuwasha sana. Na tunao dawa pia kwa ajili ya tonsils, tunao dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Wai mapema, dozi ni ya mwezi mmoja.
Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, na vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Kumbuka hivi vinyama vina tabia moja, likianza jicho moja na la pili inafuatia. Kwa hiyo wahi mapema. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, nguvu za kiume, bawasiri, magonjwa ya mfumo wa damu, magonjwa ya kinywa na meno, masikio, mtu aliyechanganyikiwa kwa ajili ya bangi. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mvuto mkali, upendo na kila mtu, dawa inaitwa KKK. Tunayo dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, lakini pia tunayo dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Usahau kulike, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu. Uwe ni Muislamu, sema inshallah. Uwe Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe Mbudha ama Mhindu au mpagani, kikubwa ufuate sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, imani na matendo. Ukishakuwa na imani, fanya kitendo cha imani, tamka kwa ulimi, subiria universe ikubariki. Asante sana. Bye.